Zangu vile vile naomba niwashukuru wana CCM pamoja na wananchi wote kwa ujumla, lakini zaidi ya yote wana CCM ambao tulishiriki kwenye uchaguzi wa kura za maoni. Naomba niseme nawashukuru sana wale wote walionipigia kura na mimi nikawa mwakilishi wenu. Lakini vile vile naomba niseme hata wale ambao hawakunipigia kura, naomba niwashukuru kwa sababu walikuwa wanatoa chachu ya kuonyesha kwamba uchaguzi sio lele mama.
Kweli kabisa.
Lakini leo tunaomba tuungane kwa pamoja. CCM oye! Lakini vile vile ndugu zangu wana Mahanje, mimi kabla sijagombea nafasi hii nilishajipima na nikajiona kwamba ninao uwezo wa kufanya kazi hii.
Amina.
Naomba niwahakikishie kwamba nitaifanya kazi hii tena kwa uaminifu mkubwa sana.
Ndio. Amina.
CCM oye! Ninao uwezo wa kusimamia miradi mikubwa na midogo.
Tunakutegemea.
Ndugu zangu, pia natambua shida zote tulizonazo katika jimbo letu la Madaba.
Ndio.
Shida zipo nyingi, lakini nawaambieni ninazijua zote. Nilipoamua kuja kugombea nafasi hii, sio nimekuja tu kwamba sijui chochote. Naomba niwaambieni na niwatoe wasiwasi kwamba ninajua kila kitu.
Asante.
Wenzetu wazungu wanasema chuma cha reli ni kidogo, lakini kinabeba mzigo mkubwa. Naomba mniamini, mimi ni chuma cha reli. Ndugu zangu, naomba niwaambie hapa Mahanje kuna mradi wa zahanati. Najua huo mradi ulianza kwa kuchangishana fedha, lakini mpaka leo haujakamilika.
Ndio. Ndio.
Naomba niwaambie tarehe 29 mkinipigia kura nitakwenda kuwa msimamizi kweli kweli, sio.
Ndio.
Lakini vile vile ndugu zangu, naomba niwakumbushe jambo moja. Hapa Madaba tunayo stendi yetu ambayo imeanza siku nyingi na haijakamilika. Naomba niwahakikishie kwamba mimi pia ni mwathirika wa stendi. Kazi yangu ni kusafirisha abiria, lakini ni bahati mbaya stendi yetu haijakamilika. Naomba niahidi kwamba hiyo ndio itakuwa kazi yangu kubwa, kwa sababu ninaamini watu wa Madaba na Mahanje tunapata shida namna ya kusafiri. Kwa hiyo naomba niwaahidi hilo nitalifanyia kazi, kwa sababu ninaamini ndiyo kioo cha jimbo letu la Madaba. CCM oye! Mama Samia oye! Dr. Emmanuel Nchimbi oye! Ndugu yetu Mahundi oye! Na mimi oye! Ndugu zangu, naendelea kusema pia tuna changamoto ya maji. Mimi naamini maji yapo, lakini tutatia juhudi zaidi ili maji yatakayokuwa yanapatikana yaweze kuwa mengi na tusiwe na shida tena. Lakini vile vile tuna changamoto ya barabara hizi za mji wetu huu. Kuna maeneo kuna barabara ya lami na kuna maeneo barabara haijaunganishwa, kipande kidogo tu.
Ndio, ndio. Ndio.
Naomba niwaambieni hayo yote, mkitupatia kura za kutosha tutakuwa na nafasi ya kwenda kuomba. Naomba mtupatie kura nyingi za kutosha kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, ili na yeye na mimi niwe na deni kubwa, kwa sababu tukishakuwa na kura nyingi itakuwa kwangu mimi ni deni kwenu nyinyi wananchi. CCM oye! Lakini vile vile kwa diwani wetu ndugu Stefani Mahundi, naomba na yeye tumpe kura za kutosha ili tuweze kukamilisha mafiga matatu, maana wanasema mafiga mawili hayawezi yakabeba sufuria.
Beba sufuria.
Kwa hiyo tutashukuru sana kama tutapata na diwani wetu Mahundi kwenye kura za kutosha. Ndugu zangu, naomba niwakumbushe tarehe ya kupiga kura itakuwa ni tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu ili ya jimbo la Madaba. Niwaombeni sana mkatupatie kura za kutosha ili tuweze kwenda kuisimamia hii miradi ambayo imeandaliwa humu. Kuna maeneo mengi yameandaliwa humu, siwezi kuyasema hapa kwa sababu nimeanza kukisoma jana. Kwa hiyo natamani nikisome polepole ili tutakapoanza kampeni za majukwani za nje, basi niwe nasema kutokana na kata.
Kuna miradi mingi sana hapa ndani. CCM oye! Tupate kura nyingi za kutosha ili tuweze kusimamia hiyo miradi ambayo wametupatia. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, naomba nipige magoti kwa ajili ya kuomba kura.